Niondoke.
Ondoke mume wangu, nakuomba.
Niache niondoke mimi, niache niondoke. Unanizuia zuia maana yake nini? Eh? Nakuuliza unanizuia zuia maana yake nini? Si lolote, si chochote, si chochote. Hamna kitu chochote.
Mume wangu, naomba urudi ndani. Mbona mimi nilikuwa nakuvumilia, leo unanikana leo mume wangu. Nakuomba usiondoke, nakuomba mume wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Wewe mwanamke, unisikilize. Unisikilize kwa umakini nakwambia. Nikikuhitaji unalala na madera, na suruali, kila kitu unacho. Unanena kwa hivyo mwanamke kweli mimi nimekuoa nimeolewa? Eh? Nakuuliza nimeoa nimeolewa? Wewe jiangalie. Hapa mimi naondoka, sirudi, naondoka.
Nakuomba urudi mume wangu ndani. Yaani ndio unisikilize hata dakika moja tu ndani, tukiwa ndani. Yale yote yaliyopita yamepita, tugange yajayo.
Nakoma. We, unaniomba mimi? Nimekwambia hivi mimi nimekuoa ila wewe hujanioa mimi.
Mume wangu, naomba twende ndani. Nisikilize hata nusu saa tu. Mume wangu, nitakupa haja ya moyo wako. Nakuomba. Naomba unisikilize hata mara moja tu mume wangu. Najua nakupenda sana, hapo sio mimi.
Wewe mwanamke, usinitanie. Nimekwambia hivi, hapa mimi sirudi. Sirudi ndani, natoka.
Kwani hutaki kunisikiliza?
Cha kwanza nimekwambia huna maajabu yoyote kwa sababu huwezi ukaniambia mimi nirudi ndani. Huna maajabu, mimi natoka.
Mume wangu, nakuomba urudi.
Wewe mwanamke.
Naomba nisikilize hata mara moja tu. Naomba twende ndani. Nakuomba, nakuomba mume wangu, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba.
Wewe.
Rudi ndani basi mume wangu. Nakuomba.
Wewe.
Nakuomba basi mume wangu.
Wewe, hebu niache, hebu niache.
Nakuomba.
La, pumbavu.
Mume wangu, kwani umeniacha?
Sana. Mume wangu ndio dunia iliyobadilisha hapa. Hakuwa hivyo kweli, sielewi mume wangu jamani. Wakati alipia alisema mpaka kifo kitakachotenganisha, leo kabadilika hivi. Naumia sana, hakuwa hivyo jamani. Tafanyaje ili aweze kubadilika sasa? Ee Mungu, naomba nisaidie, nirudishie mume wangu arudi kama mwanzo. Peke yangu mimi sitaweza kumbadilisha, nakuachia wewe mume wangu. Naomba unisaidie, saidia kumrudisha mume wangu, nampenda.
Bibi yao. Safi. Mtu lia mtu mwenyewe maji ya jioni. Mambo mzima. Tulia kwanza niangalie piskali huku. Wewe ushakuwa paskali. Poa vipi? Hata mimi naona ila tulia kidogo. Tuangalie mali mpya si unajua.
Ana UTI huyo, wewe jibebe bebe tu. Alafu kila siku nakuangalia ukija hapa unaangalia mipira iliyokufa, sisi vipi? Au unanichukuliaje kwa mfano eh?
Tatizo nyota bibi, upo? Nyota yako ya bodaboda, nyota yetu sisi ya magari.
Nyota kitu gani babu we?
Upo bibi? Nenda kwa Mwampopo kasafishe nyota hiyo.
Nenda kajifie babu we. Gono hilo.
Una lolote?
Ni mkubwa. Ngoja niingie ndani nikitoka tunamalizana tu.
Uingie ukamalizane vipi? Hata dukani ukienda nayo lazima utoe hela ndio unapata kitu. Ige changu.
Ofisi. Mimi hapa ofisi niko kitambo sana. Haujanizoea tu.
Hii biashara babu. Hakuna kuzoeana. Hii biashara kama biashara nyingine. Usidharau biashara za watu, ingie changu.
Okay, hamna noma baridi. Hamna noma wala nini. Shika.
Alafu sikia, ungenilipa zaidi ya mara tatu kama hii, ningekupa chombo kipya. Mzigo umeshuka jana.
Hilo ndio tatizo lako bi mkubwa yani. Vitu vizuri vikija Hauniambii mapema yani. Yaani mpaka nikifika hapa ndio unaniambia, eh? Ah, mimi ndo na hiyo hiyo tu.
Haya, nenda.
Yule mtoto mwanga yule kila siku anachukuliwa yeye tu, anachukuliwa yeye. Nyewe amshangai hapa.
Cha kushangaza ndugu yangu. Mimi sijui ndo kwa vile ndo ananiona mzee.
Kwanza
Mimi ninadai bado.
Mimi nina wiki hapa sijatoka.
akwende zake babu wewe. Mimi sifagiliagi vijana. Mimi nina pigo zangu zile mbili. Mimi wazee nachukuaga wazee, watu wazima ndio wenye mipesa hao.
Hey! Nanyi tulieni. Kila siku mwenzangu anakuwa anakaa hapa, nyinyi mnapita tu, mnapita, mwenzangu amekaa hapa. Acheni kuharibu biashara yangu. Mmenielewa? Hamjajileta wenyewe, nimewaleta mwenyewe hapa kwa hela zangu. Ndio maana msiniharibie biashara yangu. Anatuliaga mwenzangu hapa kimya, nyinyi miezi yote mnakuwa mnaenda tu ndani, kupigwa tu mnadundwa nyie tu, naye mwenzio vigongo havitaki. Mwacheni naye mwenzenu sasa hivi ametulia anapiga vigongo, kuna nyinyi mtulie. Vigongo vyenu vinakuja. Napiga piga kelele za nini? Kama Rebeka kwa mwana mdomo kama nini? Ha.
Ah, kazidi babu.
Madam wiki nzima anatoka yeye.
Cha kushangaza.
Sisi tuko hapa hapa.
Madam na wewe huwa unanishawishi basi. Sio kwa vile eti nimekuwa bibi ndio hutaki tena hata kuambia eti mchukueni hata huyo. Mimi nakuingizia.
Hamna maperejeo wazee.
Mimi umenionaje? Na uzee gani?
Na siku hizi kinatoka.
Umeona?
Ah, uko vizuri. Fiskali la kwenda.
Shida mavazi. Ng'ombe azeeki maini. Wewe vipi madam, mimi ndo nakuingizia pesa nyingi.
We nawe mivazi naye Nura tunavaa mikubwa mikubwa. Vikongwe wenzao bado hawajapita. We design yako ni wa vikongwe tu. Vitoto vitakuja kukua bure. Bado makuja.
Lakini muda bado shoga yangu, tukae tutulie.
Mjiweke vizuri.
Sasa hizi ndio kwanza saa 5. Kuna wababu hao wawili wale watu wazima wale. Wale wana pesa chafu, tutakunywa yaani kila kitu.
Utanipa mmoja shoga yangu.
Oh, shoga wote wawili na wamiliki shoga yangu. Mmoja hiyo vipi? Na jitafute babu, kaoge maji ya visima 7.
Wale kama yule. Unamsema mwenzako kumbe na wewe hiyo.
Kama yule shoga yangu, mimi wale wateja wangu wa siku nyingi kabla wewe kijiwe hicho hujaingia. Leo nikuache kirahisi rahisi tu.
Mie tena ndo mie wale watoto watoto wale watoto watoto ndo nawataka.
Acha kujiendekeza.
Wale wale.
Ah, mimi wangu watu wazima babu. Kiwalalia kifuani kimoja chali. Mambo kwa hewa babu.
Dada, mambo?
Kwa Yesu.
La haula.
Mama. Baba,
Na.
kuna jambo nataka kushirikishe.
Jambo gani hilo?
Kama ulivyosema kuhusu ada hauna hela ada, nimempata rafiki yangu, yeye amepata kazi, kwa hiyo ndo ameniambia na yeye amenitafutia na mimi kazi.
Hilo mtajuana wewe na mama yako.
Haya mwanangu, mimi mama yako nimekubariki, nenda. Lakini ukipata mshahara huwa unanitumia niwe natoa fungu la 10 mwanangu. Mungu akutangulie.
Sawa mama, nashukuru mama yangu,
Jiandae. Jiandae.
nakupenda sana mama.
Hata mimi mwanangu nakupenda.
Oya tena.
Be.
Chombo kipi kimfundishe kazi?
Shikamoo dada. Shikamoo hiyo vipi? Hebu sogea hapa. Shikamoo, shikamoo. Umetaka kazi afu unamkia shikamoo. Shikamoo, shikamoo nini? Kazi unaiweza?
Ndio.
Sio hapa zinaletwa kazi unajishaua shaua. Kama kazi unaiweza karibu ulingoni upo. Naonekana mshamba mshamba, asante. Na mambo yako shikamoo shikamoo, mtu akija shikamoo shikamoo staki. Mtu akija mambo poa, fresh fresh. Shikamoo umeziacha huko kwenu.
Sawa.
Tangulia twende chumba kile. Hivi vitu vingine sijui vinatolewa wapi? Eti shikamoo, shikamoo, shikamoo wewe unaniamkia mimi kujiza mkubwa sana.
Dada, kazi si unaitaka? Kazi ipo na tunatamba nayo. Hilo gauni lako hilo ulipo kaleke pale mlangoni na kupiga deki kuanzia leo. Shika. Umeona hii? Uivae. Na sio uione hiyo ndefu ndio uishushe mpaka humu, mambo hayo sitaki. Naomba hiyo nguo unapoichukua hiyo uivae, uipandishe mpaka humu. Shiti hapa panaonekana mtoto wa kike. Umeiona hii? Siketi. Naomba ukavae. Unaizungusha vifungo vinakaa mbele. Kama mwanafunzi tena achekechea. Aka. Shika.
Ila dada samani, hizi nguo ndo za jikoni?
Nguo za jikoni. Wewe unajielewa kweli? Unataka kazi au umekuja kuuliza mambo ya jikoni vipi? Njaa inakuuma? Kwa hiyo umeambiwa hapa unakuja kufanya kazi za jikoni. Kazi za jikoni gani unazokuja kufanya wewe? Ukuambiwa kwamba unaenda kufanya kazi za ndani, kazi za ndani gani? Ndugu yangu hapo umelikoroga. Nguo ndo hizo, nenda kabadilisha hapa uje uanze kazi, ukae pale wasubirie wateja. Ndugu yangu kama wamekudanganya hapa kuna kazi za jikoni, sijui za ndani, hamna kazi za ndani wala za jikoni. Hapa shoga yangu mambo ya hapa ya kujiuza. Upo?
Yesu wangu. Dada, unachokiongea ni kweli dada?
Yaani ndio maana mimi watu kama hawa kuwafundisha sipendi mimi. Madamu wafundisha na wafundisha kitu gani watu wazima wenzangu, lakini kunielewa hamnielewi. Sikiliza nikwambie, utake usitake zunguka zivae. Dada ushakuja ndani ya nyumba. Kazi ndio hiyo, kazi unayo na unatamba nayo. Upo. Maswala ya siwezi siwezi, uwezi hiyo vipi?
Mimi kuvaa hivi siwezi.
Unanichekesha. Hauwezi hiyo vipi? Shoga yangu wewe utaweza tu.
Dada, nguo fupi sana hii kwangu.
Unataka ukae na hiyo midela midela yako?
Dada.
Vipi?
Dada, mimi nimekuja na shida dada yangu.
Ongea shida.
Dada, mimi naomba unisaidie nipate kutoka humu ndani.
Yale yale yanajirudia. Madam nisamehe, madam.
Nikusamee na nini? Wewe unajua mimi watu wangu nanunua kwa bei gani?
Madam sirudii tena.
Na leo kwamba wewe upate ruksa kwa watu wangu mimi ni nani? Leo nitakuonyesha mshenzi mmoja.
Madam nisamehe. Madam usinifanyie hivyo madam, nisamehe madam. Madam nisamehe.
Unamtorosha mimi mtu wangu. Unajua nimenunua kiasi gani?
Madam naumia.
Unajua nimenunua kwa bei gani yule? Eh?
Madam naumia. Madam nisamehe.
Unajua nimenunua kwa bei gani?
Madam nisamehe.
Pumbavu. Shenzi mmoja wewe. Unakupa kazi unaletea ujinga.
Madam nisamehe.
Adabu kushika na pumbavu.
Madam sirudii tena.
Ujinga wewe. Shenzi. Wewe unajua mimi nimenunua.
Madam nisamehe. Madam sirudii tena.
Pumbavu.
Madam nisamehe.
Nimetoa dawa zangu za hela kumnunua yule mshenzi. Hapo unanikimbizia kwa nini? Nitakuchoma sura yako mimi. Pumbavu.
Nikusaidie na lipi tena?
Dada, mimi maisha yangu siwezi kabisa, siwezi.
Ndugu yangu, we maisha ya umu yavumilie. Sawa? Yavumilie tu kwa sababu unayoyaongea ni sawa sawa kama unarudisha picha nyuma unaipeleka mbele. Ndugu yangu, yashanikuta. Yaliyonikuta. Mdogo wangu vumilia, kama unaweza vumilia. Ukiyavumilia utayazoea, na ukiyazoea utaona kama kawaida.
Dada, mimi naomba unisaidie. Sisi tumeokoka, wazazi wangu wakinija kusikia mimi niko huku nafanya kazi hii, utakuwa mgeni wa nani dada? Naomba unisaidie mimi.
Swala la kusaidia ndugu yangu haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa, haiwezekani kwa mimi. Hapana. Yaani kama unaweza kumuingia yule mama la mama, sijui ndo Simba muingie. Ila kwa mimi ndugu yangu hapana. Hapo nitakuwa nakudanganya kabisa, siwezi. Tena siwezi. Naomba tena kabisa ukiniona mimi Tuongee tu mambo mengine. Dada leo anaingia wangapi hapa? Dada wakija niwe wa kwanza. Hayo mimi nitakutafutia. Ila si masuala ya kukutorosha. Ah, hapana.
Hapana dada, nisaidie. Wewe yule umemzoea.
Mama anazoeleka yule. Yule mama anakuzoeleka yule. Ndugu yangu yule mama hazoeleki. Hazoeleki. Tena naomba. Hayo masuala yako ukinikuta dada nisaidie, dada nisaidie, yaache. Utakongoloka, utakosa wateja shoga yangu. Naomba hayo mambo yaache. Ah, nikusaidie, nikusaidie, nikusaidie nani?
Dada.
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die.
Vipi, mbona unapita tu? Poa. Wapi? Unaenda? Unaenda nani wapi? Umepanga wewe huko ndani? Una chumba?
Kwani mwanamke mteja si mteja?
Wewe usije ukaiba vichenjenyi vya baba yako vya kununulia chumvi ukaniletea mimi. Wewe staki. Mtoto mdogo wewe unaenda wapi? Ukayaone nini? Katolee utoto mbele huko kukulu kwa wenzio, katolee mbele kwa soko kwangu. Toka hapa.
Lakini madam,
He.
Muda mwache kwani naye asije mtumikia.
Sitaki kelele tena, sitaki kubishana na nyinyi.
Huyu ndo mzuri.
Wewe nenda kanyonye huko.
Lakini madam hela zipo.
Nitakutandika makofi, unanijua mimi. Toka hapa kachambe unakochambaga huko.
Kijana hujaoga.
Sheni.
Tunasema biashara ngumu ngumu unaweka mwenye madam.
Wewe mtoto wako anakupa nini wewe? Ukulu wenyewe ndio kwanza kwenye shingo.
Sasa hata kama kaiba hela kwao, kwani madam kinachosikia na nyinyi hapa si tunataka hela au?
Mwenzio alikuwa anasikia kunung'unika, uje na kunung'unika huko ndani.
Madamu, hawa ndio watoto wazuri hawa. Tena mimi ndio wananifaa.
Utabaki hadi watu wachana. Mimi ndio siwataki kwangu sasa. Alafu baadaye nipate kesi. Amebaka ambapo kumbe mmebaka nyinyi. Kung'ang'ania ving'ang'anizi.
Ni baba langu ile. Baba langu la baba nilokuwa nakwambia ndio hili limeingia ndani ya nyumba.
Ndio hilo Nyamiela.
Wewe tulia hapo hapo.
Nalo basi.
Hela kila siku. Eh? Tulia basi.
Nazijua zinapokaaga.
Tulia basi na wewe, mbona kwa hivyo? Action.
Kuna kitoto cha 2000. Ziwa Konzi. Achana na hao mazao anapiga deki chini. Ongeza hela utamkuta ndani.
Hizo ndo zenyewe. Hizo ndo zenyewe hizo.
Madam, mbona sikuelewi? Unanifanyia nini? Ha? Kila madam, yaani unazingua sana ndugu yangu. Unasema watoto wa 2000 na sisi watoto wa 90 je?
Na sio 70.
Umeona sasa? Kwa hiyo wa 70 na wa 90 umetuweka pembeni. Kumbuka kijiwe chetu hichi. Kijiwe tumekianza wenyewe ujue.
Umeona eh?
Madam unatukata steam. Kunapoendea huku tutapunguza hata nani.
Basi tulia basi. Kelele za nini unabwatuka? Kwa si shida hela. Wewe unafikiria angekupa hii yote hata ungeenda naye wewe? Angekupa hii yote wewe? Anakuogopa kipindi hicho? Acha hizo.
Sasa kuna dangulo mpya limeanzishwa huko.
Lakini tutamkimbia.
Tamkimbia, tumwache mwenyewe aendeleze na hiyo kazi yake.
Kuna watu wamefungua madangulo kama wote. Kama ulikuwa hujui madam, mimi ndo nakupa taarifa. Tutakukimbia tuondoke. Huko hawachagui watoto wa 90 wala watoto wa 70. Upo.
Wote wanaenda sawa tu, namba moja. Ng'ombe azeeki maini. Wewe madam vipi?
Tena kule ukienda na hiyo rangi yako wazungu kama hivi.
Umeona eh?
Ha?
Ha?
Baba.
Mwanangu,
Baba, nimetekwa.
umetekwa?
Nashukuru sana mwanangu, umerudi salama. Maana huo unyama uliokuwa unafanyiwa huko, kwa kweli niliumia sana ndani ya moyo wangu. Nikaanza kupiga simu, simu haipatikani. Yaani nikawa nazidi kuvurugwa, lakini yote nashukuru Mungu umerudi salama mwanangu, nashukuru sana sana.
Ila niliwapitia mama. Nimefuata huku kuna kazi nyingine, nimeambiwa kuna kazi zingine. Kufika kule sikabidhiwa kazi zingine. Nimefika kule nakabidhiwa na huyo si ndo bosi yule. Naambiwa nenda ndani, naenda ndani humo. Nakutana mdada. Yaani alivovaa vaa, Mungu mwenyewe anajua. Anakuja kunikabidhisha kwa yule mdada ndo anifundishe kazi. Mimi nikajua labda ndo msichana mwenzangu wa mule ndani. Nikakubali, nakuta naletewa vinguo mama, vinguo vifupi. Mimi baada ya kukataa mule ndani kufanya ile kazi, lakini ikaja kanibidi nijaribu mama, lakini nimeshindwa, maana usipofanya hauli. Kwa mama, shukuru Mungu tu mwana unaniona hapa. Ila nakumshukuru pia baba, maana bila baba ningewa bado nipo kwenye sehemu ya mateso. Kwa namshukuru sana babangu kufika pale.
Sawa mwanangu. Baba Neema, kwani nataka nikuulize kidogo. Ilikuwaje mpaka ukamkuta mtoto yuko kwenye dangulo huko anauzwa? Ulifikaje fikaje maeneo hayo? Maana sijui nilimpataje mtoto.
Yaani wewe tushukuru kwamba mtoto yuko salama. Sawa. Shukuru tu mtoto yuko salama.
Yaani huyu mwanaume namuuliza kusema mtoto alikuwa yuko kwenye dangulo. Ndio maana haki yangu anipi na miezi mitatu nzima ndani.
Mama.
Hey, kumbe upo.
Kenneth. Kenneth mwanangu. Mke wako ameniambia huli chakula nyumbani. Miezi 5 huli chakula nyumbani. Unakula wapi wewe? Eh? Hivi una sehemu nyingine ya kula ndani nje ya nyumba yako? Eh? Naongea na wewe.
Sasa mama.
Nasema hivi. Ni wapi unakokula mpaka mwenzako anashinda kila siku na chakula nyumbani na wewe huli? Eh? Unamfundisha mwenzako na akale nje au?
Mama.
No.
Mama.
Kelele. Nimekwambia hivi, unamfundisha mwenzako na atoke nje kwenda kula nje. Chakula chenu wawili ndani ya nyumba hiyo hiyo. Umeelewa? Kwenye nyumba yenu ndio mnakula nyinyi. Unamfundisha mjinga naye akale nje au?
Mama, mama, mama.
Sasa sikiliza. Umenisikia wewe? Wewe usiotaka kusikia kula chakula cha ndani. Chakula cha nje ndio kitamu au?
Mama, mama unaniumiza mama.
Sitaki kelele za nyumba mimi kila siku hapo. Umesikia eh? Hivi nyinyi kati yenu nani aliwaambia mimi nataka mtu wa mjini? Unajua kabisa mimi watu wangu na watu wa kijijini. Nyinyi mmeletea mtu wa mjini wa nini?
Lakini madam, mimi nilikaona tu kapo kapo kanatafuta kazi, nikaamua bora nikaunganishe tu hapa. Kwani kuna makosa gani?
Nani alikwambia mimi nataka watu wa mjini? Haya, unaona sasa kilichotokea. Baba yake anatafuta mambo ya moto ndani, akatoa ukulu wake anamkuta mwanae. Haya, je, yule baba yake angekuwa askari ingekuwaje?
Tatizo lake huyu naye ana kielele.
Bila kiranga bibi.
Kwa hiyo nyewe wote mnanitaka mami kwa hili, si ndio?
Hai bibi we. Tukiwaga sisi sana jikuta kimbele mbele, mdomo mbele kashuchunge. Leo amekukuta tuache na sie tutambe.
Nuksi huyo.
Umezidi nawe. Mdomo pepe nini zida? Eh? Unapenda sana kuongea. Haya, unaona sasa kilichotokea. Tunakosana sasa hivi hela hapa. Nini nini? Unazidi sana mdomo, punguza mdomo Rebeka Komwe. Ah!
Tatizo lake huyu naye ana kielele.
Tuliza kiranga bibi.
Kwa hiyo nyewe wote mnanitaka mami kwa hili, si ndio?
Hai bibi we. Tukiwaga sisi sana jikuta kimbele mbele, mdomo mbele kashuchunge. Leo amekukuta tuache na sie tutambe.
Nuksi huyo.
Umezidi Rebeka mdomo, pepe pepe, umezidi sana mdomo. Kwa nini?
Limemshuka tena shuka kasua ndogo. Aka.
Hatari lako hilo.
Yaani unanitia sana hasira, sijui kwa nini.
Lakini madam, si unajua ni mambo ya riziki tu. Nikajua pengine na yeye atakuja kupata riziki.
Ah, riziki kwa babake. Wewe mbona babako hajaja?
Kenneth, ndio maana mke wako kaniambia hivi kakukuta dangulo na mwanao. Wewe bado kwenda dangulo wakati umeoa? Unataka kubomoa nyumba Kenneth? Sasa sikiliza. Unasikia wewe? Wewe ukayajenge na huyu mwanamke wako. Mwe mnakula pamoja. Umeelewa? Naondoka. Ukimwacha huyu mwanamke Kenneth, nakuachia laana. Mbavu.
Mume wangu, twende ndani tukayajenge mume wangu. Mama na bibi wangu.
Sasa hapo wanangu. Kwanza mwanangu we mshamba mshamba, hata suruali hujafunga vizuri. Inaonekana bikra hujawahi kutoa.
Ah, mimi kweli sijawahi kutoa tena, nifunge nikaze na nini.
Bwana tujao sana we.
Fresh tu.
Sasa sikilizeni wanangu. Kwa sasa ule mtoto ule mlokole mlokole hapa anayepita pita mtaani, mnamchukuliaje?
Wewe unajipitisha pitisha hapa anajifanya kirokole eti mtu wa Mungu sana ye.
Akipita utasikia kwa jina la Bwana, sijui Yesu kakuita, Bwana anakuhitaji, tumfanyaje?
Yule lazima tumfanyie kitu kibaya kabisa kwanza.
Sasa sikiliza mimi niwaambie kitu kimoja, sawa? Wale unajifanya kirokole kirokole. Yaani ulipomwambia hajatoa ubikira mimi sijatoa unajua.
We
Hadi hujatoa.
Bado sijatoa.
Ah, kubaba bako na ujanja wako wote.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sababu kinachofuata unajua tunafanyaje? Hapo inabidi tumkamate. Tukishamkamata tumbake. Au nyinyi mnasemaje?
Hapo mimi nimekuelewa. Sema nini mwanangu? Mimi mwenyewe mwanangu mimi bado sijatoa.
Hiyo fresh,
Wote?
Sijatoa.
lakini sikia
Sasa hapo cha kufanya, hiyo mbinu uliyosema mimi nimeikubali. Tunamkamata, tunambaka. Ila sasa hapa mdogo mdogo ni nani kati yetu? Mimi hapa.
Hapo inabidi nianze mimi kwanza afu unafuata wewe, unafuata wewe.
Wewe bila mimi ndo mdogo.
hapo mmezingua sasa hapo. Hapo nyewe mmezingua. Na
Ipo hivi, yani mkubwa akishakula ruksa mtoto kutoa vyombo. Kwa hiyo mimi nikishakula nyinyi ne mnakuja mnamaliza maliza au vipi?
Sikiliza, mimi si mdogo mdogo. Ina maana hata mimi hata nikipita fresh tu haiwezi. Sasa mkubwa mwangu ukipita sasa utaharibu mazima sasa.
Wewe nisikia. Sasa wewe nisikize nikwambie sasa. Wewe ni mdogo umesikia? Wewe inabidi utoe vyombo basi mimi nikishakula mwanangu vipi wewe?
Sasa sikilizeni wanangu, mimi nawapa plan.
Sasa
Ah, sikilizeni sasa. Wewe una plan ya kumkamata ule mtoto tumbaki, una plani? Mwenye plani hapa ndo anakula mzigo wa kwanza. Wewe una plani?
Mimi ninayo.
Plani yako ni ipi?
Umesikia?
toa kwanza ushauri.
Yaani ngoja nikwambie sasa kitu kimoja. Mimi na plan yangu ipoje? Yaani wewe utajifanya sasa unajifanya eti mtu wa ibada nini? Utajifanya una mapepo umesikia? Ukishakuwa na mapepo tutamuita. Tukishamuita tunamwambiaje? Huyu mwenzetu ana mapepo, tunataka tunahitaji umuombee. Umesikia? Ili akishajichanganya tu nta. Tunakamata hapo tunafunga tunatembea naye.
Sasa au umepita kwenye idea yangu. Hiyo ndo idea ambayo mimi nilikuwa nataka nitoe nijifanye na mapepo. Tafuta idea nyingine.
Yesu anajifanya ni mtu wa Mungu. Umesikia? Kila ukimshika sana anajidai kwa jina la Yesu, sijui ni nini. Huyo hamna cha kumzembeshea kwamba sijui ni nini huyo kama
Nisikize nikwambie, tuache maneno mengi. Mimi ndo mwenye plani, nimeshapanga plani yangu, tafuteni plani yenu. Umesikia? Mimi plani yangu ndio hii hapo.
Wewe
Utajifanya una mapepo wewe, nitamuita, atakuja kuombea, kisha kuombea, tunakamata.
Sasa sikilizeni.
Hiyo idea ya mapepo hiyo. Sasa mimi akati pale ndo anajifanya hii nimepandisha mara huku mara huku pale pale katika kumkamata. Sasa mimi ndo pale nang'ang'ania kwenye kiuno pale najifanya mapepo ndo amepanda hapo hapo. Haizi kujua kama tunamfanyia ubaya, atajua tu ni mapepo atabaki tusema kwa jina la Yesu, kwa jina, kumbe ndo mzigo unaliwa. Sasa kwa jina hajui kinachoendelea.
Ona sasa.
Na ndio maana alikuwa hataki wenzake wapate wateja. Unamwangalia nani?
Kama nyota yako ataiti kufuliwa chooni, mimi nifanyeje sasa?
Ufanye nini ndio amekukuta tena.
Malkia, mamala wa mama, hauna baya mjini vipi?
Safi. Niambie vipi?
Mamala wa mama, hauna baya mjini. Unajua kutustiri. Niambie vipi?
Shwari.
Mbona una kibunge hapa? Vipi mazingira?
Sifanyi kazi leo.
Yaani hilo ndo tatizo lenu tu. Nimetoka mbali mimi, sawa? Nimekuja hapa kufuata burudani. Mnatuonjesha onjesha tu, sasa ndo nini sasa?
Ukulu katolee mbele ya safari huko.
Ah, yani haya narudia tena ndo matatizo yenu. Juzi nimekuja, jana nimekuja, leo hola, ndo nini sasa? Ah, mnatuzingua. Ninasemaje? Ninasemaje? Wiki hii haiishi, mtafunga tu hapa. Mbona hamueleweki nyinyi?
Bwana sifanyi kazi, sio unanifokea? Unanifokea? Mimi ndo nimeamua leo sifanyi kazi. Watu wangu naamua niwapumzishe. Huwezi utaki ukija unamkuta mtu yuko bikira. Wewe vipi?
Ah. Mambo gani sasa?
Jikatae bwana.
Hamna lolote. Na hichi kijiwe kitafungwa tu. Ipo siku.
Labda sio mimi Malkia.
Mambo yenyewe ndio kama haya. Ushubwada mtupu.
Kwenda huko mtu wenyewe maajabu una, maajabu sifuri unang'ang'ania. Oh.
Wewe ndio umeyataka yote.
Jamani amekuwa haya tena.
Ndio. Haya mmekosa wateja kama hao.
Kwanza mtu wenyewe hana hata hela yule babu, achana.
Wewe ulijuaje kama hana hela hiyo?
Sisha kutoka nao umesahau.
Hey. Ui, kila mtu katoka na yeye humu ndani.
Kimoja cha
Jamani huku.
Basi kelele basi msinikere.
Ah, huyo mama mwenye nyumba kujikuta simba na unguruma.
Mnaona mimi naona raha eh? Hivi nyinyi mjiwazi kabisa yule baba ndo angekuwa askari sasa hivi hapa. Mungekimbizana hivi mimi mngeniona virefu.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Que pena mesmo que você.
Mutima wawe umwe wose ukungana umenye kwagukunda umurinde kubabara kunda ugukunda yo yo.
Habari zenu?
Salama.
Ah, naweza nikapata huduma?
Leo tutoe huduma.
Lakini nimempenda huyo hapa. Nahitaji kuondoka naye.
Atutoe huduma.
Naitwa Afande George. Mpo chini ya ulinzi. Kwa biashara hii mnayofanya sio biashara sahihi. Wote mpo chini ya ulinzi hapa. Mjumbe si ndio hapa?
Ndio hao hao.
Ah, njoo tukamate hapa.
Ndio hao hao. Hapa mtaani hapa. Ndio hao hao.
Nataka nikubusu.
Ndio.
Mjini hapa.
Ni kweli.
Bila kujifanyia stari tungekula hapa.
Ndio hapo sasa.
Tutimuke. Wasikia wakatukuta wale mjumbe.
Sawa. Ndio hapo.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana mtumishi, samahani. Nilikuwa naomba msaada wako. Kama unavyoona mwenzangu hapa yupo katika hali mbaya sana. Anasumbuliwa na mapepo. Please nakuomba saidie.
Huyo
Ndio.
mwenzio
Ndio.
yupi hapo?
Huyu hapa.
Sawa, mleteni kanisani.
Kama tulivyopanga. Mimi hapa kama tulivyopanga. Kama tulivyopanga mule mule.